Baba.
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 Na
Oh,
Hatimaye umetuletea leo.
Leo kanileta.
Bana, ile leo ndio umelifanya, umelimaliza.
Wangu namalizaga.
Naomba wewe mwenye gita ukae karibu na mimi hapa.
Hebu hayo.
Mwanzo mwanzo baadaye itamshia kule.
Mama.
Mara gita limehamia kwangu.
Hapa
Wapi itakuwaje? Bana, mimi kabla ya story kwanza, nataka nisikie gita kwanza kidogo kwanza. Bana tumekutafuta.
Gita bila nyimbo. Aflo hii adhabu aimbe aanze peke yake kwanza.
Vyovyote vile lakini Utamu lazima wote.
tumemtafuta muda mrefu sana.
Tunaanza na tuanzie
Unapiga bila kuimba au?
Wewe unapigaje bila Eh?
Basi dingi. Dingi.
Vyovyote vile.
Feel the track hiyo. Yeah.
Feel the track, feel the track, feel the track. Feel the track, feel the track, feel the track. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbuka na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na kukumbuka na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia.
Mingi sio vizuri,
Tazama verse nacheza, narudisha tudekeza.
unatakiwa ya fedha na
Why?
Kipindi
Mheshimiwa serikalini, miguu mezani ofisini,
simu za fedha kwenye kazi za simu za fanya biashara kama msamakoni
kwa jumla, shika moja nusu na chuna, mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano wa asakafula.
Understand Vipi sugu nunda na mimi kufikiria mke wa pili Na tulipokueleza
Kuzifahamu tabu na kumfukuza babu, ukatujia moto juu, watoto mkome, subiri wakati wenu sio huu.
Serikali lidanda
Rahisi kuvunja baraza, mpaka habari ilipotangaza kidogo mazafe kwa presha, hata mapema kitakachofuata kata pesa.
haibu kutufahamisha Yesu hapa kuificha
uliandamwa na vikwazo,
kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo, pombe inasaulisha male Smi mtunze tungo haukosaza hospitali chini ya jua kali hii nafahamu tamu ugali. Ikafika kipindi tukupati na senti mfukoni, pia daikoni baba hajarudi unajificha chooni. Kanza yako makuzi sikusifii hizi kejeli, sina cha kuteli ukawa mfukuzia maosigeli kwa wewe kiumri uliwadanganya kirahisi na kutimiza yale yote aliyokutuma wako ibilisi. Tukaona tabu tulipofahamu haya unatenda ketwa mtu mzima kukomoa nayo vikao chungu mzima ndugu kujadili vikali, tukumalizia msosi sufuria unazitia msumari, akija dhulumu hofu tumbo joto homu wakali, baada ya dakika kaza odiodi za wanaomdai, sina imani naye namchukulia tufaza mkatili.
Kamtia mimba
Sasa wakati wa kudoze na kutazama haitasaidia kununa macheni majini yake anavyomtuma ni mzee shiba ya anachoka tu haja timu mbele rafiki zake maza huyu kalosti kaja sebeni na taulo ndani ana atakosti sema kumvumilia tu si ndo lazi akamwaga kama alivyozaliwa wageni ilibidi ingawa kwa malipizi mama akafanya mdomo baridi.
sasa siri kutafuna kuaga,
Shangaa vipi unakaa chao mkoma matatizo yamezidi. Ni nguzo langamika pumzi zangu hazituegema nasumbua akili nikiwa kijana mdogo si mtu Mama hana kazi, familia ingeendeshwa vipi?
mzima.
Mpaka nilipoanza kaba walevi kona msikiti kandoo nshauza sana kumsevi maza mzazi kufikisha hospitalini usiku alipokuwa upepo ulivuma kichizi sikio kabla kunyesha mvua.
Maradhi
Popote uliposikia mwanao nashuka hizi hatua yenye kucheza nyuzi za gitari nashusha kuchambua kiufasaha pata onekana mkatili.
shahiri
Sinakumbuka imani hamna tabia haibadiliki, ingawa mkosefu nitakufanya kuwa rafiki. Ukosa mapenzi ya baba kumeniasiri kiasi fulani, achana kesi ya banki kesho narudi mahakamani, kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, hakosha kunishauri masela wangu maskani, kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha ilipini, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni, nashindwa kujimudu ukosefu wa akili kichwani, ningesema wapi na mishule leo si school fees jamani, sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani? Nataka kulilia tafadhali baba kwa sababu masafi kidogo kutokana na fani.
rudi nyumbani
Shukrani kwa Mika na DJ track hip shukrani kwa mpenzi wangu ananiletea amani maishani.
hewani,
Kuna wakati Kumisi na sitiza yani, tafadhali turuhusu kama yu hai hapa duniani au ametutoka, Mungu akulaze pema peponi. Amen.
Baba, mbona ukanikimbia?
Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ningependa we kunirudia. Baba, mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ningependa we kunirudia.
Na
Yeah.
Sasa leo ndo tuko na Mandojo na
Domokaya. Full package leo.
Huu muziki, ngoja niwaambieni ukweli wanangu. Huu muziki unahitajika. Yaani hii sio old school.
Sure.
Yaani hip hop banjo ina nafasi yake. Watapiga hivi muziki vyao, watafanya nini na nini. Sisi tukichukua banjo
Lakini lazima wakubali.
Kama kawaida.
Kama kawaida hip hop banjo moja verse tatu, unapiga kodi mbili, unatuachia moja.
Kodi moja.
Sivyo? Yaani system ile ile.
Haija kuelewa vizuri. Rudieni vizuri.
Yaani kitu kimoja. Ni hip hop banjo moja, verse tatu.
Moja. Tatu.
Piga kodi mbili, alafu tuachie moja.
Mama.
Upo.
Nipo ase. Maana ukisikiliza Dingi ni ngoma ambayo kwanza verse yake yenyewe kama hauna mazoezi huwezi kuiperform.
Yeah.
Bars kama 20 hivi.
Yani lazima uwe umeshiba na
Chache.
Chache.
mazoezi kweli kweli.
20 ni chache, ni zaidi ya
Huwezi kumafanya
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 30.
Zaidi ya 20, umeona?
Zaidi ya 30.
Na ni pumzi ya
Laini za kutosha.
Pumzi inahitajika kabisa ya ziada.
baba. Ukiwa na pumzi ndogo huwezi.
Na practice ya kutosha, upepo kama pafu la nyati.
Upepo wa kutosha.
Kabisa.
Nawezi kuamini, nakumbuka hata siku tunarekodi. Dogo verse yake alipiga mara moja tu.
Yes.
One take.
Mwanzo mwisho.
One take. Yes.
Yaani hamna kurudia wala kuungaunga.
Practice makes perfect.
Kipindi tulikuwa vizuri kwa kweli, kwa sababu mazoezi sana, upepo upo wa kutosha.
Kwa hiyo yes. Yes.
Kwa hata ukiingia studio unateleza tu.
Kabisa.
Wewe hatukupata nafasi ya kuzungumza binafsi, tulizungumza na Domokaya.
Yes.
Mambo ni aje kwanza?
Bwana, sisi tunashukuru Mungu.
Habari za siku?
Safi kabisa.
Mitikasi hapa na pale.
Mitikasi hapa na pale, tunapambana mjini kama kawaida.
Ofisi nyingine mbali na mziki.
Yes, tunafanya biashara kama kawaida. Mimi nipo Kariakoo pale, watu wengi wanajua.
Okay.
Biashara zangu ziko pale.
Na mimi mke wangu ni mteja mzuri kwa shemeji yake.
Sana sana na sana sana. Ananiungisha sana mkono. Kwa hiyo mshahara wako unaugusagusa kidogo.
Kwa hiyo Mama Samia kusema
Unakula naye.
Nakula naye.
saa 8 ajira, kwa hiyo at least tuna
Sikiza kwanza, unakula naye.
Mshahara tunakula wote mwanangu. Wewe
Ndio.
Unakula naye.
Piga kazi jamaa.
Sawa, tunakula wote.
Unakubali, amekubali, unakula naye.
Kizuri unakula na ndugu yako, hakuna shida.
Ndugu yangu nitakula naye.
Wewe ungepani.
Kiroho safi.
Kiroho safi. Mimi sina.
Fresh, kwa hiyo mnakula naye.
Wewe hao ni ndugu zangu kitambo, sio leo.
Nimeelewa, kwa hiyo mjomba na Mandojo mnakula naye, mnakula naye pamoja.
Hatuna shida.
Kabisa.
Wanakula mshahara tu.
Mshahara tu.
Mnakula naye, wanakula naye jamani.
Wanakula naye chips mayai.
Wewe usirekebishe, wewe jua. Chips mayai, pilau, yote wanakula naye.
Wanakula naye pilau.
Karibu sana Mandojo.
Asante sana.
Tumekutafuta kwa muda mrefu sana.
Nimefurahi kuwa hapa leo, nikasema lazima nifike.
Maana leo tuko na bro, tuko na mdogo mwenyewe.
Kabisa, tuko pamoja, nikaona leo lazima niingie ndani ya Yeah, lazima nifike.
Sure. Nikumbushe kisa chochote ambacho wakati mna perform Dingi kwenye mikoa tofauti tofauti kiliwahi kutokea mkasema da, hii Dingi hii hatari.
Kuna kisa kimoja tulienda, nafikiri sijui ilikuwa ni mkoa gani ule. Nafikiri kati ya Morogoro au mikoa ya huku. Kuna jamaa tulivyoshuka kuimba hiyo ngoma, tulikutana naye akatufuata backstage. Yaani jamaa akaanza kulia kabisa, akasema unajua nyinyi wajomba kama mmeniimbia hii nyimbo. Kwa sababu haya mambo tulioimba mule, yani mambo mengi ndo yamemkuta yeye. Yani kwa hiyo alikuwa anaona kama vile ni nyimbo ambayo tumemtungia yeye. Kwa hiyo ile moment kwa kweli jamaa analia, mtu mzima ujue sio mchezo. Kwa hiyo kitu kama kile kiukweli inaonyesha kabisa ukubwa wa nyimbo na ilimuingia vipi, yani ilimgusa vipi nyimbo ya Dingi, kwa sababu inaonekana hayo mambo yalimtokea.
Okay. Na nyinyi wenyewe hii ngoma wakati mnaiandika ilikuwa ni story ambayo iliwatokea kati yenu ama ndugu rafiki wa karibu mpaka chanzo cha kuandika hii ngoma, na kati yenu nani alikuwa mtunzi wa hii ngoma?
Hii ngoma ni kwa asilimia kadhaa ni na ukweli, lakini pia ina usanii kwa asilimia kadhaa. Na mimi amenitokea kwa upande wangu kwa asilimia kadhaa. So ilikuwa ni rahisi kuichora hiyo nyimbo.
Ila napochora mashairi waga nachora usiku nilikuwa, alafu asubuhi pakikucha au nikishatoka skuli napita ghetto kwa brother kama kawaida, banjo linalia pale, maana unamsikisha bana, nina hichi leo nimegundua hichi.
Kwa bro. Okay.
Kwa hiyo ninapendaga kumwambukiza, naenda kumwambukiza mashairi alafu yeye anafukua banjo naye anapiga, mtu ipigie humu, inakaa kwenye key.
Anaendeleza naye.
Kwa hiyo tunaitunza hivyo. Unakuta mimi nitaanzisha, ataiboresha, labda ataweka kwenye key au kwenye beat, kwenye guitar, then inatoka sasa different kind of music ambayo leo sisi tunaishi nayo.
Okay.
Tunaishi naye.
Yes.
Sawa, nataka kipande kidogo tu cha Nikupe, alafu kuna Mtanzania ambaye yuko Burundi na ni mwanamuziki, ila aliposikia kwamba tuko na Mandojo na Domokaya akasema natamani sana nizungumze na hawa jamaa kwa njia ya video kidogo, tupate kidogo, alafu tujiunge naye tuzungumze naye kidogo.
Sasa sasa ya bustani, majani ya bustani, nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe,
Nikupe, nikupe nini yani? Nikupe, nikupe baby, ama nikupe moyo wangu usugue,
nikupe, nikupe, nikupe moyo wangu, ama nikupe nafsi yangu ichukue, ama nikupe vidani vya dhahabu baby,
hamna shaka utapata,
lakini nisingependa uende kwa kule,
hamna shaka utapata,
lakini nisingependa uende kwa kule.
ujue
Nakupenda,
penzi
ujue nakupenda, ujue nakupenda,
penzi
ujue nakupenda. Mapenzi kuvumilia sio kuyumba, wachochea nguo wadai una mimba, jua mapema kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyava samba, ngechagua tuishi town tuishi shamba, lakini ninge na sana chia kamba, tukutane tena
Mapenzi we paka
kwa jiji la Mandojo, naomba baby
Hey, chi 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 chi, ha, say knock knock, nikupe
nikupe nini mpenzi,
ya wapambe wala usitamani,
nikupe nini ulizike,
uzidi kunitia mimoyoni,
nikupe nini yani
tuzidi kupendana. Chia chia chia.
baby,
Hey. Sikusubiri kumwaga sera kipenzi uzame kwangu mswazi. Timba kizazi jeuri metemelo nikao si kazi. Siki cha kusibu tija kwanza zako juskati. Ushastaafu fadhila bibia na kuita nasema staki. Mangapi nimekuseva taka kudunda nusu kudanja.
kudanja
Nikikumbuka wanalia alafu natuliziana.
Ganga.
Sister kusifika kitabia pungufu unaongea. Sikuwahi kumsikuzia naomba laza taki nikosea. Kanagazeza zaidi alipojieleza na mimba. Anavimbisha kitumbo nielewe ndani ana kinda. Kutunza ikwa noma kilichokela kunipa homa. Kankamulie maji ya machungwa na kiu. Haya mwezi wa 10, 11 huo kwenye kona. Wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna. Si nikastukia nilikuwa nahudumia tambala. Na bado nimekolea sababu hizo sala. Kupe nini ulizike ni mkongoto au malazi. Fanyi malipizi la jifunze dabu mpenzi. Nikupe nini mpenzi?
we na
Ya pambe wala usitamani.
nini ulizike,
Nini uzidi kunitia mimoyoni.
nikupe nini yani
Tuzidi kupendana.
baby,
Jijia kankamulie maji ya machungwa na kiu koma.
jia na kiu.
koma.
Yeah, baba.
Okay, msikilizaji na mtazamaji ambao anaangalia showcase sasa hivi tuko na Mandojo na Domokaya, wazee wa hip hop banjo. Kodi mbili.
Hip hop banjo moja, verse tatu,
Verse tatu,
Verse 3, piga
Yes.
piga kodi mbili, tuachie
2, tuachie moja.
tuachia moja.
moja. Eh baba.
Yeah baba.
Yeah baba.
Mnajisikiaje kuona kuna Watanzania wengi tu wako nje ya mipaka ya Tanzania lakini wanaelewa kitu ambacho mmekipanda?
Yeah, lazima ujisikie ufahari kama napenda neno lake alolisema, like Mnaweza mkaona kama mziki haujawalipa kihivyo au haujawapa kitu ambacho mnastahili, lakini mmetoa mafunzo au mmezalisha vizazi vya sanaa vya kutosha kuliko ambavyo nyinyi mnaviona au mnadhani.
Sure. Sure. Mnaviona, sure.
So mimi nadhani kaongea neno kubwa, hata nimefarijika hata kama sijapata miraba ya kutosha.
Kwa sababu wengi wao wanatumia kwamba afanye muziki apate pesa, lakini kumbe zingine si pesa ndio sababu kubwa.
Kumbe tumewapa, kumbe tumefanya watu wamejiajiri wengi pia, tumewa inspire
Yeah.
Tumetoa fursa kwa vijana wengi sasa.
wengi, so ni jambo kubwa hata zaidi ya
Kwa hiyo miraba mmeikosa, lakini
Hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais anaposema sanaa ni ajira, unapokuwa msanii ukifanya kazi vizuri, maana yake una inspire vijana wengine kuingia kwenye hiyo ajira.
yes. Yes.
na kwenye hiyo
Yes, sana
Yes.
ajira.
sana.
Mnawatoa kabaji, mnawatoa watu ambao wangevuta bangi, kuvuta madawa ya
Sana. Sana sana.
Ndio.
kulevya na nini, wanakuja kwenye muziki
Sana.
Tunapunguza ile kasi ya vijana.
ambao unakuwa ya Mandojo.
Kabisa.
Wewe ungependa kusema nini kuhusiana na kauli ya Ras Mbegu?
Mi kwanza kikubwa nimefurahi kwamba kwanza Azam mnaonekana mbali.
Sure.
Hiyo imesaidia kutufanya hata kazi zetu si ziende mbali.
Sure.
Pili, jamaa yetu hapo nimefurahi kuona kwamba tuna msanii ambaye sasa ni Mtanzania lakini yupo kule na anafanya kazi vizuri.
Na anafanya shughuli zake, yes.
Yeah.
Kwa hiyo ni balozi wetu mzuri kwa kule, au sio? Kwa hiyo na kama yeye anaposema kwamba amekuwa inspired kutoka kwetu sisi mpaka kuwa mwanamuziki,
Yes, kabisa.
Sure.
na sisi wenyewe tunajisikia vizuri kwa kweli, na hatukupata pesa nyingi kama alivyosema, lakini tunajisikia fahari kuona wadogo zetu na jamii yetu ya sasa inafaidika, kwa sababu
Yes.
Sure.
zamani muziki ulikuwa unaonekana kama uhuni fulani. Kwa hiyo tumewaaminisha wazazi, tumewaaminisha wazee, tumeaminisha makampuni makubwa kuona kwamba tunaweza tukatumia wanamuziki na tukakuza brand zao pia. Kwa hiyo unaona vijana wananufaika sasa hivi.
Sure.
Kabisa.
Ukiangalia muziki unaweza kusema kwamba nyie tayari muziki umewaacha, lakini mwangalie Dr. Dre.
Yeah.
Wakati tunafungua show tumecheza hiyo
Yes, Snoop.
Yeah, Snoop, Dre.
iko Snoop. Dr. Dre sasa hivi ana almost 56 to 57.
Snoop 50.
Umeelewa?
Yeah.
Snoop 50, nani 46.
Cent 46, 50 cent.
Bado anautendea haki muziki. Hata nyie bado pia tunawadai. Yaani hizi hip hop banjo hizi. Nyie msijue nimemaliza. Yaani Watanzania wanawadai.
Yaani ndo kwanza mmeanza kwa Watanzania.
Si umeelewa?
Yaani hapa tunadaiana.
Tunadaiana yani.
Kabisa.
Dai.
Sisi tunadaiwa na sisi tunawadai. Kwa sababu sisi tuna hela zetu.
Tunawadai. Hela zipo sasa kwa Watanzania. Si umeelewa? Hela zenu zote zipo kwa Watanzania.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa inabidi
Kikubwa ni kufanya kazi na nadhani tumeshaanza kwa sababu hivi karibuni kuna ngoma ambayo tumefanya na mwenzangu ambayo ipo kwenye albamu yangu ya Digala ambayo
sure. Okay.
Digala, yes.
inapatikana kwenye digital platform zote.
Okay.
Nyimbo inaitwa Kanunua Gari, ambao mwanangu katembea verse ya pili kama kawaida na mimi nimetembea verse ya kwanza, chorus la Kibabe, mkono kwa kutengeneza producer Twizy Daddy pale Treble Records.
Okay.
Na hivi karibuni tutaachia hiyo audio na Mungu akipenda siku za usoni tutafanya na video, lakini kwanza itatoka audio.
Na kideo.
Okay.
Na nadhani kuna project nyingi zitakuja ambazo ni soon tutaziongea kadri ambavyo time itaruhusu.
Okay.
Okay.
Yes.
Hiyo tunaweza tukaipata kidogo mkachana.
Yeah, kwa nini tusichane?
Twende nayo kidogo.